Toka Gairo Chakwale.
Ulipofika hapa umeulizwa dini yako?
Sijaulizwa dini.
Mke wako ana shida gani?
Mke wangu na matatizo ya miguu imevimba.
Tangia lini?
Nafikiri ni mwaka mmoja. Shida ameshafanyiwa operation mara mbili. 2011 na 2013 alifanywa operation. Ndio katukia matatizo ya miguu. Kwenda kwa daktari akasema mishipa ya moyo imeziba, haipampo vizuri, ndio inasababisha miguu kuvimba. Ndio nimekuja nilikuwa nimekaa naye hapa.
Aha. Baada ya dakika 15 kuanzia sasa, mke wako atapewa moyo mpya na miguu itapona saa hiyo hiyo.
Ndio nashukuru sana. Nashukuru sana.
Na utaenda naye nyumbani. Hiyo ndio kazi ya nabii.
Pamoja na tumbo.
Tumbo nalo limevimba.
Nilipopata operation mwezi wa 12 walishindwa kutoa utumbo wa uzazi, ulikuwa na uvimbe ndani,
Ndiyo mama, pole.
hawajatoa, walitoa vitu vingine tu,
Uvimbe wakashindwa kutoa.
ndio mpaka saizi bado upo,
Kwa unakutesa sana.
ndio napata matatizo moja kwa moja, mpaka ameniambia labda utakuwa na kansa.
Usiogope. Mungu amenituma kukuponya.
Amina.
Leo unapona. Msaidie watu wawili, mmoja amshike upande huu, mwingine upande huu. Fanye pesa. Msaidie taratibu. Laze. Kwa hiyo mama, hata kulala unalala kwa shida. Na uvimbe uko hapa.
Upo hapo
Na saa hizo unajisikia maumivu kwenye mwili.
mpaka huku, afu maji yanatoka moja kwa moja, sina raha hata na mume wangu.
Omba sasa hivi kuna chemichemi ya maji.
Ndio.
Kesi imeisha. Nyosha miguu. Tayari, inuka. Umeshapona. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Father. Thank you. Thank you. Thank you, Lord. Baba, naona unalia. Mungu amefanya nini juu yako?
Mungu amefanya maajabu, naona mke wangu alikuwa hawezi kutembea wala kufanya nini, naona sasa hivi ameweza kutembea.
Usiogope. Mungu amenituma kukuponya.
Amina.
Leo unapona. Fanya pesa. Kwa hiyo mama, hata kulala unalala kwa shida. Unaona ameweza kutembea?
Sasa ameweza kutembea. Nashukuru sana kwa sababu alikuwa hawezi kutembea, kulala hawezi, kila kitu alikuwa hawezi. Ameshafanyiwa
Njoo mama, mshike mkono baba. Bwana Yesu.
Pole sana. Nashukuru sana Mungu.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Na ndio baada ya kupata habari nikupigia simu, ukaja jana katuelekeza tulale hapa ili kwa ajili ya kupata uponyaji. Nashukuru sana.
Mungu amekutendea mema.
Nashukuru sana.
Mpe Mungu utukufu. Pole, unajisikiaje leo baada ya muujiza pale? Unajisikiaje sasa?
Sasa najisikia mzima.
Unajisikia mzima?
Ndio.
Thank you.